Naam, hii unatazama ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. BMJ Muridhi anakusomea mkusanyiko wa habari nyingine za dunia kwa ufupi.
Marekani na Umoja wa Ulaya zimesema zinatafuta njia mbadala za kuiadhibu Russia baada ya kubaini kwamba vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa nchi hiyo havijafanikiwa vya kutosha kuishinikiza kubadili tabia. Vikwazo hivyo viliwekwa baada ya Russia kulivamia eneo la Crimea nchini Ukraine mwaka wa 2014 na muda wake kuongezewa mapema mwaka huu baada ya gesi ya sumu iliyotengenezewa Russia kumuua mtu mmoja na kuwafanya wengine wagonjwa nchini Uingereza. Ingawa baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba vikwazo hivyo vimeathiri uchumi wa Russia, Uingereza na Marekani zinatathmini kuiwekea nchi hiyo vikwazo vikali zaidi kwa kile wanachokiita kukiuka sheria na kutoheshimu uhuru wa nchi nyingine. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema kwamba watu wasiopungua 16 wamekufa na wengine 26 hawajulikani waliko kufuatia tetemeko kubwa la ardhi wiki hii lenye nguvu ya 6.7 kwenye vipimo vya Richter lililokumba kisiwa cha Hokkaido kilicho kaskazini mwa nchi hiyo. Waokozi wakitumia mbwa na mabuldoza leo Ijumaa walionekana wakifukua maeneo yenye matope katika sehemu mbalimbali kutafuta manusura. Maafisa wa serikali wamesema huenda ikachukua hadi wiki moja kabla ya umeme kurejeshwa kwa zaidi ya nyumba milioni 1.5 zilizoathiriwa na tetemeko hilo. Shughuli kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kansai ambazo ziliathiriwa sana na tetemeko hilo zimeanza kurejea polepole leo Ijumaa. China imeshutumu Uingereza baada ya meli ya kivita ya Royal Navy kupita karibu na visiwa ambavyo umiliki wake una utata kwenye bahari ya kusini mwa China na kusema kwamba hicho ni kitendo cha uchokozi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Hua Chunying amesema meli hiyo ya Uingereza ilikiuka sheria za kimataifa na za China ilipopita karibu na visiwa hivyo wiki moja iliyopita.